500 new sites.
Tourism stakeholders have renewed calls for the government to liberalize Kenya's airspace, adding that the initiative is key to growing the country's tourism sector. Speaking during the 24th Tourism Fund Convention in Mombasa, Coast Executive Officer of the Kenya Association of Hotel Keepers and Caterers, Sam Ikwaye, said Kenya must strengthen its hospitality workforce and improve its accessibility.
Tunazidi kuirai serikali itupatie anga huru. Haitakuwa na maneno yote ikiwa tutaendelea kukuza wafanyikazi wawe wengi, huduma ziongezeke, lakini tukose wageni. Wito wetu ni kwamba serikali iweze kuangazia masuala ya liberalization of airspace ili kwamba ndege za moja kwa moja ziweze kuja hapa pwani yetu na tuweze kuongeza idadi ya wageni ambao tuko nao. Usalama umeimarishwa, tunafurahia kwamba vitengo vyote sasa vina asasi zote za serikali zinafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba sekta ya utalii ina nafuu na afueni katika mipango ambayo tuko nayo.